Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka kwenye upande wa michezo, kwa taarifa za kimichezo ni hii hapa ambao sasa hivi inashika headlines kubwa ulimwenguni, ambao pia inahusisha wachezaji kutumia dawa za kusisimua misuli au dawa za kuongeza misuli. Kwa hapa Tanzania, Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji wa klabu ya Yanga, ameonekana juzi kati ameshika kikopo ambacho kinadhaniwa kuwa kile kikopo ni dawa za kusisimua misuli. Lakini kwa taarifa hii ilivyotufikia, basi tukaona sio mbaya kama Kiswahili TV tukikufikishia mtazamaji wa Kiswahili TV, kwa sababu wewe pekee ndio uliochagua kusubscribe YouTube channel hii. Basi kazi yetu kubwa sisi ni kukusogezea taarifa hizi. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United ambaye pia kwa sasa anakipiga katika klabu ya Juventus ya Italia, Paul Pogba, mimi napenda kumuita Double P, amefungiwa kutokucheza soka kwa miaka 4 baada ya vipimo kuonesha kuwa anatumia dawa za kusisimua misuli ambazo zimepigwa marufuku kwa wachezaji. Na kwa uamuzi huo, Pogba atakaa nje mpaka mwaka 2027 ambapo atakuwa na umri wa miaka 34. Lakini kwa upande mwingine, Paul Pogba alifanyiwa vipimo Agosti 2023 na kushindwa kuvuka kwenye kipimo cha DHEA, ambapo vipimo vya damu vilionyesha kuwa amekuwa akitumia dawa hizo kwa muda mrefu. Lakini uamuzi huo umetolewa na mamlaka ya kuzuia dawa za kusisimua misuli kwa wachezaji nchini Italia, yani NADO. Lakini kwa upande wake hata yeye Paul Pogba ameweza kuverify taarifa hii kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram wa Paul Pogba ambao uko ni verified kabisa account page. So ameweza kuambia mashabiki zake na kuwa taarifa kuhusiana na taarifa hii mbaya ya kusikitisha kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa mpira wa miguu duniani, lakini pia fansi wa Juventus na fansi wa Manchester United, na kuandika maneno na mnukuu, anasema: "I'm sad, shocked and heartbroken that everything I have built in my professional playing career has been taken away from me. When I'm free of legal restrictions, the full story will become clear. But I have never knowingly or taken any supplements that violates anti-doping regulations. As a professional athlete, I would never do anything to enhance my performance by using banned substances, and I have never disrespected or cheated fellow athletes and supporters of any of the teams I have played for or against. As a consequence of the decision announced today, I will appeal this before the Court of Arbitration for Sports." Kwa hiyo ametoa taarifa hii Paul Pogba kupitia Insta story, lakini pia page yake rasmi ya Paul Pogba katika mtandao wa Instagram, na kuonesha namna gani ambavyo alikuwa shocked au heartbroken baada ya kupata taarifa hii. Lakini kwa upande wa mashabiki zake na kote ulimwenguni wametoa maoni yao, lakini pia wametoa pole zao kwa upande wake yeye. Kuna John Jackson _JJ, huyu pia ni Mtanzania lakini pia anafanya kazi zake kule Marekani. Yeye alisema "Still the GOAT", kwamba Paul Pogba ataendelea kuwa greatest of the all time. Sadi TZ_official, mtangazaji huyu kutoka Moshi FM, yeye amesema pole sana, sidhani kama anaelewa Kiswahili. Sawa, Mwanayuniki yeye anasema "No lie, so sad." Kweli hii sio uongo, kweli ni mbaya sana. He is Willy amesema "Sad news to football fans." Wengine wamempa pole, sorry bro na mambo kama haya hapo. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikusogezee mtazamaji wa Kiswahili TV hawa taarifa kama hizi. So tumpe pole Paul Pogba. Kwa upande mwingine, comment yako hapo chini inahusika. Hii ni Kiswahili TV, lakini pia kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hizi ni taarifa za kimichezo, mimi na sign out.